Mchezo wa NBC Premier League ambao ulikuwa ukikutanisha timu ya Young Africans dhidi ya timu ya Kagera Sugar tayari umekamilika, huku Yanga ikiweza kuibuka na ushindi wa magoli 5-0. Timu ya Young Africans iliweza kujipatia magoli mawili kipindi cha kwanza yakifungwa na Stephane Aziz Ki, goli la kwanza likifungwa kwa njia ya penalty. Katika kipindi cha pili mchezaji Fiston Kalala Mayele aliweza kuongeza goli la tatu, huku Morrison naye akiweza kuongeza goli la nne, huku tena Stephane Aziz Ki akienda kuhitimisha hat-trick yake kwa siku ya leo akiweza kufunga goli la mwisho kwa njia ya mkwaju wa penalty. Timu ya wananchi Young Africans inazidi kujihakikishia nafasi nzuri katika kunyakua ule ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League. Timu ya wananchi Young Africans inashika namba 1 kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC ikiwa na pointi 68. Timu ya Simba Sport Club ikiwa inashika namba 2 ikiwa na pointi 60. Timu ya Singida Big Stars ikiwa inashika nafasi ya tatu ikiwa na pointi 51. Timu ya Azam FC ikishika nafasi ya 4 ikiwa na pointi 50. Timu ya Namungo FC ikiwa inafunga tano bora ikiwa na pointi 35. Timu ya sita na Geita Gold ikiwa na pointi 34. Timu ya saba Ihefu ikiwa na pointi 33 na timu ya nane ni Kagera Sugar ambaye ametoka kufungwa na Young Africans akiwa na idadi ya pointi 32 na negative ya magoli 8. Timu ya Mtibwa ikiwa inashika namba 9 ikiwa na pointi 29. Timu tatu ambazo zinashika nafasi ya mwisho, KMC ni wa 14 akiwa na pointi 26, Ruvu Shooting wa 15 akiwa na pointi 20, huku timu ya Police Tanzania ikiwa inashika nafasi ya 16 na nafasi ya mwisho kabisa ikiwa na idadi ya pointi 19. Ili uendelee kupata update zote za kimichezo na kiburudani, ni kukumbushe kusubscribe katika chaneli hii ya Boom TV pamoja na kugusa alama ya kengele ambayo ipo chini ya video hii.